Watu hufurahi. Ukisikia kung'oa na kubomoa, ukisikia kung'oa na kubomoa na kuangusha, mtoe effect kama ameweka kwenye mic ama kama kuna mic mmeacha wazi. Kama kuna effect mmeweka mtoe. Nataka ufahamu kwamba kazi ya kanisa ni kuangusha, ni kubomoa. Kazi ya watu wa Mungu, kazi ya mtu wa Mungu. Sababu zako za kuabudu ambazo Mungu alizilenga, sababu za kuabudu ambazo Mungu alizilenga, ilikuwa uwe mlinzi, ilikuwa uwe mlinzi wa kuona wapi pana ubaya, alafu utafute kila njia, utafute kila njia kuondoa ubaya huo, utafute kila njia kuondoa ubaya huo. Hebu soma kwanza, jamani, huko mnakokwenda ndio mbali sasa. Hebu tuanze kusoma kwanza Mithali 8 mstari wa 10. Mithali 8 mstari wa 10. Mithali 8 mstari wa 10.
Mithali sura ya 8 mstari wa 10 anasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Anasemaje? Ehe.
Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo.
Mstari unaofuata 12 ndio.
12. Mimi hekima nimefanya werevu kwa.
Soma mstari unaofuata.
13.
Ndio.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kufanyaje?
Kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kufanyaje?
Ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kufanyaje?
Ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kufanyaje?
Kuchukia uovu.
Na nini?
Kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu na kiburi. Kwa hiyo wanaokuwa na kiburi kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya cheo, ni lazima wawe wamejua unayemcha Mungu unachukia uovu wao. Lakini pointi yangu kubwa nataka ufahamu, tunamcha Mungu, tunafanya ibada, tunatafuta kuwa watu wa Mungu ili tupate kuangusha, ili tupate kuvunja, ili tupate kubomoa, na baada ya hapo tupate kupanda, baada ya hapo tupate kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachokataa ambacho leo pia nitakigusa kidogo, ninachokataa ni kuvunja katika ulimwengu wa roho. Ninachokataa ni kule kuvunja kuna ambako wazungu walikuweka wakasema kuvunja katika ulimwengu wa roho, yani kwa kufanya tu hivi mikono nasema yanavunjika kwenye ulimwengu wa roho. Mimi sikatai kufanya fanya hivyo mikono kuruka juu na kuvunja. Ninachokataa ni nini kitatokea baada ya wewe kufanya haya. Kwa sababu ili tuone kitendo chako cha raba shanda raba babaria babaria kalabariaba ama kuvunja na kata na haribu, ili tuone kwamba kitendo hicho ni cha maana, vinatakiwa vitokee ama vionekane vitu vitakavyoanguka, vitakavyovunjika, ambavyo si kwamba utavielezea kwamba vimevunjika, watu watajua vimevunjika. Kwa sababu niliyefeli unaendelea kunifuatilia, uliyefaulu hawakufuatilia. Hata kama nitafeli bado nitakuwa nimefaulu. Nilikuwa naangalia the way tunavyoimba hapa leo, tunavyoimba hapa, nikasema kanisa hili naamini kwa idadi yoyote ambayo watu watadhani wataona tumefika mwisho, itakuwa ni idadi Kitakuwa ni kitu ambacho watu wote watatambua kwamba hawa